Watanzania wametakiwa kulinda na kuzitunza vivutio vya utalii ambavyo huchangia kuwepo kwa wageni ambao huchangia kuliingizia taifa pato zaidi. Tadei Masawe kutoka Kilimanjaro anayo taarifa zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa Hifadhi za Taifa TANAPA Allan Kijazi amesema haya wakati akizindua ziara ya wageni 37 wa mfuko wa Nelson Mandela kutoka nchini Afrika Kusini ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa lengo la kukusanya fedha kutoka kwa wadau mbalimbali zitakazotumika kusaidia familia maskini nchini Tanzania na Afrika Kusini.
Hii inabainisha wazi kwamba hizi rasilimali tulizonazo ambazo ni urithi wa nchi, tukizitumia vizuri zinaweza zikasaidia sana kuchangia kuondoa umaskini katika jamii zetu.
Awali, kabla ya kuanza safari ya kupanda mlima huo kupitia lango la Marangu wilayani Moshi, wageni hao walitoa msaada wa taulo za usafi kwa ajili ya kuwasitiri wanafunzi wa kike katika shule ya Mazoea iliyopo Marangu Mtoni wilayani humo, ili wanafunzi wao waweze kusoma kwa kujiamini na kuhudhuria masomo yao ipasavyo. Akipokea msaada huo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Moshi Novatus Makunga, katibu tawala wa wilaya hiyo Bi Remide Ibrahim amewataka wazazi na walezi kuchukulia msaada huo kama changamoto itakayowawezesha kuwanunulia watoto wao wa kike taulo za kujisitiri na kwamba itawaepushia watoto hao kuombaomba fedha kutoka kwa vijana.
We're here to unite and prosper and get everything we wish for in life through believing in ourselves and through education and through doing our best.
Saidia waweze mahudhurio yao ya shule yatakuwa mazuri, kwa sababu kipindi ambacho cha nyuma walikuwa hawana, wakati mwingine wanakuwa wamezikosa, na kwa maana hiyo hawaji shuleni wanapokuwa kwenye siku zao.
Kwa hiyo kwa msaada huu naomba niwaombe wananchi na wazazi kwa ujumla tuendelee kuwaunga mkono na kuwasaidia watoto wetu wa kike, kuwawezesha kila mwezi kuhakikisha wanapata hizi zana.